Wetu sio sahihi. Yule pale anatumika, mwenyekiti anatumika kwa hiyo jumu Simba. Yeye anaona kabisa tarehe 12 hii hapa, wewe unakuja kutuletea taharuki. Hili ni tatizo anatuletea mwenyekiti, kwa sababu leo pale kama jana pale hakukuwa na wanachama, mkutano watu wamekaa kwenye majamvi. Yule mambo ya kiuna anatuletea yule mzee, umeelewa? Na sisi tunajua kabisa kwamba Mangungu yule sio Simba Sports, yule ni Yanga kabisa. Kwa hiyo yule amekuja Simba ili mradi sisi atuvuruge. Na sisi hapa hata katika ile jambo la siku ile tulivyotoka kuipokea timu pale tukapita Jangwani, yeye kitendo kile kukipenda, alikasirika. Na sisi Simba, Mohamed Dewji amesajili timu nzuri sasa hivi, timu ina wachezaji wametimia, timu iko vizuri kabisa. Kwa hiyo sasa tarehe 12 sisi uwezo wa kufunganga ulikuwepo. Kwa hiyo hapa ndio maana Mangungu sasa anatengeneza sintofahamu ili mradi sisi tuvurugike, tarehe 12 Yanga iweze kutufunga afu aanze kutupigia makelele. Ndio anachokifanya mzee. Umeelewa? Mzee kwa kweli sisi tunamuomba kabisa Simba Day asije, atatafuta lawama. Yule mtoto sikia mpiga makofi. Sisi hapa sasa tunaingia jamani jamani tunakuomba mzee wetu Simba Day usije. Kwanza sasa hivi wewe ushakuwa kwenye timu tena, wewe hautufai. Unatuletea vurugu kwenye timu yetu. Hem, katafute kazi nyingine kafanye. Kagombea hata maki udiwani kule nini, ubunge umekushinda. Leo umekuja Simba Sports umekuja kutuvuruga. Kwa nini unatuvuruga mzee? Una kazi, katafute kazi basi nyingine ufanye. Kachome hata miogo kama kazi una. Kwani pako Simba? Maisha pako pate Simba mzee wangu. Mbona utafutia balaa? Eh? Au ndio unataka sisi tupeleke jela? Kama nako sisi tupeleka jela, basi safari utatupeleka sisi mzee. Usifanye mbakiuni bwana. Sisi wanachama wote tuko ngolongolo. Wewe leo unaitisha mkutano wa kiuni. Alafu mkutano una wewe sasa sisi inavyokuwepo kawaida. Yanga anapofanya mkutano wake, Simba hafanyi. Na sisi Simba tukifanya mkutano, Yanga anakuwa ametulia. Inakuwa ile sala ya Yanga. Jana Yanga alikuwa anafanya uchaguzi, mkutano wa uchaguzi. Wewe leo mwenyekiti unaibuka tu na wewe unaenda kufanya mkutano wako. Yaani ni mambo unatuletea kiuni. Umeelewa? Kwa hiyo mwenyekiti, sisi nakuomba. Kwa sasa hivi tunaomba ujiuzuru Mangungu. Usitutafutie lawama. Sisi tunakuomba kabisa. Usitutafutie lawama. Kabisa nakuomba mzee wangu. Mimi hapa kipindi kile nikasema ni bomu liko wapi, mimi nikajilipue. Mimi nilikuwa naelewa haya yote kwamba huyu mzee sio mwenzetu. Kwa hiyo na mimi kipindi kile mimi kama ningepata bomu kweli mimi ningeondoka naye, kwa sababu ilikuwa mimi niko lazima mimi nife, lakini wa Simba ingine wapate burudani. Na sisi Simba, ili Simba sisi tupate burudani, lazima mzee aondoke kwenye ile timu. Kwa sababu sisi kuna watu wawili ambao tulikuwa sisi hatuwataki kwenye Simba, alikuwa Try Again na Mangungu. Hawa watu sisi kwenye Simba hakuna mwanachama wala shabiki wa Simba yote anawataka hawa watu zaidi ya machawa ndio anawataka hawa watu. Lakini mtu mwenye akili timamu yoyote hawezi kumtaka Mangungu, hawezi kumtaka Try Again. Sasa leo Mangungu sisi Try Again Mohamed kamweka pembeni, ukabakia Mangungu. Sisi tulitulia kwa sababu tulijua kwa sababu muda wake unaisha. Kwa hiyo sisi tukavumilia, tukatulia ili amalize muda wake. Kwa sababu sisi watu wa Simba ni wastaarabu. Umeona, sisi tukatulia ili amalize muda wake. Sasa baada ya kaya amalize muda wake, yeye anatuletea mambo ya kiuni, anaanza kutuletea taharuki kwenye hii timu. Umeelewa? Kwa sababu mipango yao Try Again na Mangungu, mipango yao ina maana Mohamed akae pembeni, timu apewe Jeruti. Lakini mimi nawaambia kabisa, Jeruti uwezo wa kuiongoza Simba wewe kama tajiri uwezi. Hii timu Mohamed mwenyewe ndo anaiweza. Mohamed sisi ametutoa mbali kwenye hii timu. Tusiteke urafiki, kwa sababu leo hii hapa mtu ambaye aloleta mchezaji mmoja na mtu aloleta wachezaji 29. Yaani wapo mtu aloleta mchezaji mmoja ndo aonekane yeye anaweza kila kitu, huyu mwenyewe wachezaji 29 aonekane hana maana. Hem, tuache roho mbaya hizo. Mohamed anafanya makubwa. Mohamed alituahidi wakati timu anaichukua, akasema bwana, hii timu mimi nataka katika Afrika iogopewe. Na kweli Simba nikicheza mimi hapa, nikiwa mimi ndo niko nimesajiliwa kwenye Simba hivi mimi nilivyo, nikiingia uwanjani kama tunacheza na timu za kutoka huko nje wanaogopa. Umeelewa? Ina maana Simba ishakuwa kubwa mpaka kuna watu wanaogopa. Na swala Mohamed aliliahidi kwamba Simba nitaifanya iwe kubwa iogopewe Afrika. Na kweli sasa hivi timu hata nicheze mimi watu wanaogopa. Umeelewa?
Mohamed alituahidi atatujengea uwanja wa mazoezi. Leo Simba anafanya mazoezi Bunju, amekamilisha. Kama swali kukamilisha, Mohamed anakamilisha kila kitu anachokitaka. Anafanya kila kitu tunachotaka anafanya. Umeelewa? Mohamed amewambia anataka ajenge ule uwanja wa kuchezea mechi, amepeleka proposal yake. Majibu mpaka sasa hivi hatujapata, hawajamjibu kwamba atengeneze au asitengeneze, hawajamletea. Lakini wakimpelekea Mohamed anatengeneza. Mohamed ni mtu ambaye anakamilisha kila kitu. Hao wengine wauni wauni. Wewe kama umepewa kazi yako ya kukaa kwenye jezi, kaa kwenye jezi. Usituletee mitafaruku katika hii timu. Tunaombeni kabisa. Mangungu tunaomba ujiuzuru haraka. Mabasi mengine mnakutafutia kama ni yenu sisi kutaka kutuua au ni yenu kutaka kutufunga, basi sisi mtatufunga safari hii. Hatuwezi kukubali uhuni mnaotuletea. Wewe uwezi umekaa huko. Ushakula bangi zako unaenda kutisha mkutano. Usitete mambo ya kiuni bana. Haya sisi tumechoka na hii timu. Wewe kwanza Mangungu sio mwenzetu. Kwani unang'ang'ania? Kwani kazi hamna nyingine? Makonda tunakuomba tusaidie. Huyu Mangungu sio mwenzetu, mzee Makonda, huyu sio mwenzetu, anatuumiza sisi, atuhujumu. Sisi tarehe 12 uwezo wa kumfunga Yanga upo. Na mipango yetu sisi tarehe 12 tumpige Yanga ili tupite tena pale Jangwani. Sasa leo ina maana utatutelekea mtafaruku, ina maana sisi tusifunge Yanga, ndio mipango yako mzee wetu. Kwani unatufanyia hivi? Hebu tafuta kazi nyingine ya kufanya bana. Tuachie Simba yetu. Hatukutaki wewe na magoli. Afu ule huyu unaenda kumteua nani? Hassan Hasano. Hassan Hasano kikawaida yule pale aruhusiwi tena yule kwa mwanachama wa Simba, kwa sababu Hassan Hasano alikuja kwenye vyombo vya habari akasema kwamba nembo ya Simba haijasajiliwa. Ina maana akazungumza uongo. Sasa huyu hapa kama mtu ashasema uongo, ina maana sio mwadilifu. Leo unampa nani awe nani mjumbe?
Ujumbe.
Ina maana yani unaenda kutufanyia mambo ya kiuni. Huu ni uuni, ina maana amechukua wauni wenzake ndio anaweka kwenye timu. Sisi Try Again hakuna mtu wote wa Simba anemtaka Try Again.
Hakuna anayemtaka.
Hakuna mtu yote wa Simba muulize kama kuna mtu anamtaka Try Again. Hao ndio watu wanatuhujumu. Sisi tumepigwa 5 Try Again. Sisi mimi nakwambia msimu huu ulioisha huu. Sisi tarehe 1 mwezi wa 3 tumecheza Zanzibar na Yanga. Umeelewa? Sisi tulimfunga Yanga wakati huo Mangungu hayupo. Umeelewa? Kwa mipango ilikuwa waliofanywa, walifanya Marehemu Kajuna, walifanya kina Mkwabi, walifanya kazi kubwa, kina Mzee Magoli wakafanya kazi kubwa. Yanga akafa, lazima tu lazima ndio akatuletea mambo ya kiuni. Fresh. Tukaja tarehe 29 mwezi wa 4. Umeelewa? Yanga tukacheza naye finali ya Muungano, Mangungu hakuwepo hapo. Watu wamefanya kazi kubwa, Yanga kafa. Tumekuja tarehe 3 mwezi wa 5 Isamuhyo, Mangungu yupo, watu wanarudisha goli 2. Ina maana huyu ndo kirusi sisi. Umeelewa? Na huyu hapa Simba ikifungwa, Simba nazungumza kiasi, Simba ikifungwa Mangungu anafurahi. Simba sisi tunavyokosa makombe Mangungu anafurahi. Na ndio maana sasa hivi ameleta taharuki kwa makusudi ili tarehe 12 sisi tufungwe. Yanga hana timu ya kutufunga sisi. Lakini sasa hivi anatumika Mangungu ile mali sisi tufungwe tarehe 12. Lakini sisi nakwambia bibi, sisi Yanga hatufungi, wewe mipango yako sisi tufungwe, lakini sisi hatufungwi. Na sisi tunakuomba kabisa, hebu kaa na hii timu, kaa nayo mbali. Hatukutaki na hilo hicho ulichoweka yeye sisi hatukitambui na hatukitaki. Sisi kama wanachama hatukitambui na hatuna mpango nacho. Hatukitaki kabisa.
Sawa, wakati unaendelea hapo mzee wa mabomu, nikukumbushe muda mfupi ambao umepita mwenyekiti Murtaza Mangungu amefanya interview na kipindi kimoja cha radio, sihitaji radio, kwa wanaofuatilia watakuwa wamesikia, nikusomee alichokizungumza. Baada ya kuulizwa mwenyekiti Murtaza Mangungu maswali kadhaa baada ya kuulizwa kwenye kipindi, na nadhani amekwisha toka kwenye kipindi muda huu, lakini alikuwa yuko on air. Mangungu ameulizwa maswali kadhaa na majibu yake ni kama ifuatavyo. Ni muda mfupi ambao umepita. Amesema, mimi ndiye mwenyekiti wa klabu ya Simba Sports wa kuchaguliwa, na wanaofanya mabadiliko ni wanachama wa Simba Sports, na hayo matakwa kisheria yanayowalazimu kufanya hayo mabadiliko. Anasema mkutano wa dharura una utaratibu wake wa kuitishwa. Nilipokea barua kutoka serikalini na nilivyopokea niliiwasilisha kwa wajumbe wote wa bodi kupitia kwa mwenyekiti. Baadaye nikaandika tena nikamwandikia tena barua nikamwambia kutokana na utekelezaji wa maelekezo ya serikali nategemea kufanya mkutano Agosti 2. Akajibu tarehe hiyo Tunakusudia kufanya marathon. Mwenyekiti wa klabu ya Simba majibu yake akijibu swali aliloulizwa kuhusu mkutano ambao aliamua kuufanya. Sasa bwana Mulamu Ngabi. Ni nani Mulamu Ngabi kwa unavyomfahamu?
Sasa hivi ni mwanachama wa kawaida.
Sawa, alikuwa
Alikuwa kwenye katika mjumbe wa kamati ya kufanya nani? Ya katiba.
Sawa. Sasa Mulamu Ngabi watu wanamfahamu, wanamjua, ni miongoni mwa vigogo ndani ya Simba Sports. Yeye ameandika, anasema kuhusu mkutano uliopangwa kuivuruga Simba kimakusudi. Anasema nimeona kwenye mitandao kuhusu kuteuliwa kwa wajumbe wa bodi ya udhamini wa klabu ya Simba. Huu ni upotoshwaji mkubwa na uvunjifu wa katiba ya Simba toleo la 2018 lililofanyiwa marekebisho tarehe 30 Novemba 2025. Anasema kwa mujibu wa katiba ibara 38 muundo wa mamlaka. 1. Simba Sports Club itakuwa na bodi ya wadhamini itakayokuwa na wajumbe wasiopungua 5 na wasiozidi 7, na ndio watakuwa wasimamizi na wadhibiti wa mali zote za klabu zinazohamishika na zisizohamishika na watunzaji wa hizo lakri au seal ya klabu. Pili, wajumbe wa bodi ya udhamini watapendekezwa na mwenyekiti wa Simba Sports Club baada ya kushauriana na bodi ya wakurugenzi na kuthibitishwa na mkutano mkuu na kuanza kazi mara watakaposajiliwa na kukidhi wasihi mkuu wa serikali. Mkutano mkuu ndio utakuwa na mamlaka ya muundo ya kumuondoa mjumbe au wajumbe wa bodi ya wadhamini toka kwenye wadhifa huo baada ya kupata taarifa toka kwa mwenyekiti baada ya kushauriana na bodi ya wakurugenzi. Tatu na mwisho, bodi ya wadhamini itakuwa ni wamiliki wa mali zote za Simba Sports Club kwa niaba ya wanachama wote, na kitakuwa ni chombo cha pili kwa ukubwa na maamuzi baada ya mkutano mkuu. Ukubwa wa maamuzi baada ya mkutano mkuu kuhusiana na umiliki wa mali zote za Simba Sports Club. Sasa Mulamu Ngabi anauliza, sasa tujiulize, mamlaka hayo wametoa wapi au kwa mujibu wa katiba ipi? Na je, mkutano mkuu upi umefanyika kwa mujibu wa katiba akaamua kufanya maamuzi hayo batili? Mwisho, hapo watu walikutana kunywa kahawa. Simba haiwezi kuyumbishwa na kundi la watu wachache. Simba nguvu moja. Ni Mulamu Ngabi.
Mulamu Ngambi.
Nimemwelewa. Na katika kumwelewa ni kwamba wajumbe wa bodi ya wadhamini sasa maana watu kuna watu nimeona hata kwenye comment watu wanashindwa kutofautisha kati ya wajumbe wa bodi ya wakurugenzi na wajumbe wa bodi ya wadhamini. Aliowateua Mangungu ni wajumbe wa bodi ya wadhamini. Hawa kikatiba ndio wanatakiwa kuwa wasimamizi wa mali za Simba Sports zinazohamishika na zisizohamishika. Wajumbe wa bodi ya wakurugenzi wao ni watu ambao wanatoka upande wa mwekezaji, kama ambavyo katiba inataka kwamba katiba mpya ya Simba kwamba inataka timu iwe na wawekezaji zaidi ya watatu. Maana yake kila mwekezaji mmoja akiwa na wajumbe wawili, maana yake wale ndio watakuwa wanaunda ile bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports. Sasa huu mgogoro hapa tayari unatafsiriwa kama ni mgongano wa kimaslahi, kwamba bodi ya wakurugenzi ya Simba upande wa kina Crescentius Magori, baada ya kuona Mangungu ameteua hii bodi ya wadhamini, tayari wao wameona ni kama hawana chao, wakati katiba mpya inaonyesha kwamba mwenyekiti ndiye mmiliki wa timu. Narudi tena kwako mzee wa mabomu, kabla sijaja kwa Sheikh Salum hapa na muda wetu pia tunautazama. Narudi kwako, shida Mangungu ni ipi? Umesema Mangungu sio mwana Simba, Mangungu anawavuruga. Tunataka kujua shida Mangungu ni ipi, na wanaosema kwamba Mangungu yupo kwa ajili ya kuiokoa Simba, hoja yao inakufa kifo kipi?
Mangungu kuiokoa Simba sio kweli.
Hayupo kwa ajili ya kuiokoa Simba.
Hayupo kwa ajili hiyo. Kwa sababu sisi hapa kila tukiangalia katika yeye tokea amechukua madaraka, umeelewa? Kwanza ni mtu ndo amefungwa goli 5, Yeye ndo amefungwa mara 6 mfululizo. Umeelewa? Yeye hapo ndio kila
Yani chini ya uongozi wake ndo Simba kafa mara 6.
Mara 6 mfululizo. Ambapo kitu iko katika mpira wetu wa akipo. Umeelewa? Ina maana yeye ndo amesababisha leo Yanga wamechukua mara 5 mfululizo.
Mangungu.
Mangungu. Ndio maana hata mwaka huu uliopita hiyo goli 2-2 kwa 2-2. Yeye ndio chanzo cha hizo goli 2 kurudishwa.
Ndio.
Umeelewa? Yeye ndio
Ile mechi ya JKT iliyochezwa JKT pale.
Samuel yeye kwa sababu zile mechi tulizocheza Zanzibar yeye hakuwepo, Yanga kafa. Lakini mechi kuja kuchezwa hapa ina maana ile mipango ambayo inatengenezwa yeye anaitoa anaipeleka kule, sio ndio tunajua hayo, lakini sisi tulikuwa tunamkalia kimya kwa sababu tunataka nini? Kwa sababu najua muda wake unaisha, unatakiwa uje uchaguzi ufanyike uchaguzi, umeelewa? Watu waendelee na maisha. Lakini yeye leo hii hapa kitendo, nadhani siku ile wakati Ahmed Ally kuna sehemu aliongea, akasema mwenyekiti wa timu alikuwa hataki timu ipe wapi, iende ipite Jangwani. Alikataza. Huyu Mangungu alikataza timu isiende Jangwani kwa sababu alijua kwamba watu tulikuwa mpango wetu Jangwani tu tukaeke mizigo. Umeelewa? Yeye mwenyekiti akakataza.
Mwenyekiti alikataa.
Alikataza. Lakini Ahmed Ally alishindwa kutuambia kwa sababu pale uwanja wa ndege kila mtu anakuambia twende Jangwani tukachimbe dawa. Umeona? Kwa hiyo Ahmed Ally akabidi akashindwa nguvu ya umma. Umeona? Kwa hiyo yeye mwenyekiti hakutaka sisi twende Jangwani kwa sababu kule ndio sehemu yake ya ajira. Umeelewa? Tusiende kufanya vitu vile. Kwa hiyo kile kitendo sisi tulichokifanya cha kuchimba dawa Jangwani, yeye mwenyekiti kwanza kilimuuma. Alikasirika, kwa nini sisi tumeenda kufanya jambo lile? Ina maana mtu wa Yanga yote alichukia. Na ukiona mtu anachukia ujue huyo ni Yanga. Sasa kama mwenyekiti alichukia sisi kwenda Jangwani, ina maana huyo ni Yanga. Lakini mtu wa Simba yote kile kitendo amekifurahia. Kwanza kitendo tulichokifanya, hata wenzetu ile, hata ile kombe alichukua la Magumashi kwa walikuwa na raha mwaka huu. Utambue hilo. Kitendo cha kuchimba dawa Jangwani. Kombe alichukua hawakuwa na raha nalo. Umeelewa? Kwa hiyo ukimwona mtu anachukia sisi kwenda kule Jangwani, yeye kimemuuma. Huyo ni Yanga. Sasa kama yule mzee alichukia sisi kwenda Jangwani, sasa utasemaje Simba mwenzetu? Huyu mzee sisi ndo anatuvuruga. Na hapa mzee, kwa sababu Simba kila mtu kaiona. Yanga hakuna mtu aliiona.
Ndio.
Simba na Singida siku ile. Ule mpira uliopigwa mwingi, kila mtu kauona. Sasa wenzetu wakaangalia tarehe 12 kweli hapa tutaweza kuwavagaa na wachezaji wale ambao hata hawaeleweki. Wakaona sasa hapa afanyaje, ndio amemtuma huyu Mangungu aje atuvuruge ili tarehe 12 wapate ushindi. Kwa sababu sisi mipango yetu kwamba tunampiga afuata tunaingia Jangwani tena. Sasa ili sisi tusinani, ndio anatuma mzee Mangungu ili atuletee vurugu. Na hakuna, ndio maana nimekwambia hakuna hata siku moja Yanga anafanya mkutano wake basi na Simba anafanya mkutano, kitu hiko hakipo, tunaachiana. Sasa kama leo tarehe 2 Yanga anafanya mkutano wake wa uchaguzi, wewe Simba tena unaibuka unafanya mkutano, kitu hiko hakipo. Mimi toka najua mpira hakuja kufanyika kitu kama hicho. Au wewe ushaisikia wapi kuna mwaka kwamba Simba kafanya mkutano na Yanga anafanya mkutano? Wapi wewe ushasikia?
Sasa na mwenyekiti ameendelea, kama nilivyokuambia muda mfupi alikuwa anafanya interview na kituo kimoja cha radio ambapo aliulizwa maswali kadhaa na kuhusu barua ambayo imetolewa siku ya jana kupinga maamuzi yake, na kwamba yeye anasema aliutaarifu uongozi wa Simba kwamba tarehe 2 Agosti atakuwa na kikao ambapo walimwambia kwamba hiyo tarehe 2 kutakuwa na marathon. Anasema baadaye marathon ilifutwa baada ya muda wa maandalizi kuonekana ni mfupi, tukaendelea na taratibu za mkutano. Niliandaa barua kwa matawi na mwitikio wa matawi umeonekana jana pale Bunju. Ambaye anasema hana taarifa, nilimtumia hiyo barua, hivyo hakuna jambo lolote lililokiukwa, sheria na taratibu zimefuatwa. Mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu anasema wanachama na mashabiki wengine wa klabu ya Simba wanashindwa kuelewa kuwa sasa hivi propaganda zinatengenezwa, zinakodiwa watu ili wazipromoti. Anasema nimeshauriana na Mohamed, kasema tu hivyo hivyo, nimeshauriana na Mohamed, majina 4 yametoka kwake, majina 3 yametoka kwangu, kati ya yale aliyoyatangaza jana kwenye bodi ya wadhamini wa klabu ya Simba. Mwenyekiti Murtaza Mangungu.
Kashauriana na Mohamed.
Ametaja tu Mohamed hivyo hivyo.
Sasa atakuwa nani? Atakuwa labda Mohamed Banka. Lakini sio Mohamed Dewji.
Sio Mo Dewji.
Sio Mo Dewji. Sasa huyo Mohamed sawa, mimi hata kama yote kwa yote, kwa sababu katika ile
Na wajumbe ambao aliwateua yeye ni Salim Abdallah Muhene,
Try Again huyu ambao ndo ana Simba hatumtaki.
Dr. Billy Kiwia, Arhaj Ismail Mohamed, Amos Makalla, Adam Mgoi, Hamad Abdallah, Hassan Hasano. 1 2 3 4 5 6 7.
Sasa Hassan Hasano yule pale kwamba sio mwadilifu, kwa sababu hiyo atakiwa kaetwa mwadilifu. Hassan Hasano sio mwadilifu, unamwekaje pale? Kwa sababu leo kama mtu alisema uongo kwamba nembo ya Simba haijasajiliwa, alisema ndio kwenye vyombo vya habari, akasema nembo ya Simba haijasajiliwa.
Hassan Hasano.
Sasa kama mtu kasema nembo ya Simba haijasajiliwa wakati imesajiliwa, ina maana amesema uongo. Sasa kama mtu anasema uongo anakuwa mwadilifu. Sasa kama mtu sio mwadilifu, kwa nini anaingizwa?
Ezekiel Kandonga hajasema anatokea wapi, anasema mzee huyu mzee anavuruga sana Simba. Sio Simba yule mzee, sijui kwa nini uongozi haumuondoi huyo kupe. Lakini yeye amefafanua hapa wakati anazungumza na hiki kituo cha habari muda mfupi. Na hata mzee wa mabomu pia utambue, Mangungu amesema yuko pale kikatiba, hajajiweka tu mwenyewe na amechaguliwa na wanachama wa klabu ya Simba na yeye ndiyo mwenyekiti. Sasa unataka yeye ni mwenyekiti, hutaki yeye ni mwenyekiti.
Sasa mimi narudi hapo katika kuchagua. Uchaguzi uliofanyika miaka 4 iliyopita, umeelewa? Hakuchaguliwa. Mimi nasema hakuchaguliwa, hatukumchagua. Hakuna mwanachama wote wa Simba aliyomchagua. Tafuta wanachama wote wa Simba, hakuna aliyomchagua.
Sasa amekaaje kwa hiyo nafasi?
Alikuwa huku nani Try Again ndo alimweka Mangungu. Na leo sasa ndo huyo Mangungu sasa anamrusha Try Again. Yaani hao wauni tu wanatambua kiuni katika timu. Mangungu sisi hakuna mtoto alimpigia kula. Hao waliiba kula. Aliopita alikuwa yule nani? Nani Kalua, alikuwa Kalua ndo alikuwa ndo mwenyekiti wa Simba, sio Mangungu. Mangungu aliiba tu kula. Tunafichana nini? Aliiba kula. Na sisi tunasema kweli, kama ni yako mzee kutufunga tufunge, mnataka kutua tuweni. Lakini sisi tunasema ukweli. Wewe uchaguzi ule ukupita, wewe sio mwenyekiti halali. Na ndio maana wewe usi unajua kabisa wewe ni nani. Ndio umetuhujumu sisi Simba. Sisi tano Yanga wamerudisha kupitia wewe. Tumepigwa mara 5 mfululizo, mara 6 Yanga anatufunga mara 6 mfululizo. Wewe ndio mwenyekiti. Yanga anachukua kombe mara 5 mfululizo. Wewe, yani na maana wewe ni unafurahi. Wewe ndio utaki Simba iende Jangwani kwenda kuchimba dawa. Wewe yani kila kitu wewe utaki. Sasa kama hutaki kwa wewe ni mwenzetu. Wewe kwa sababu mtu wote wa Simba kama mzee Magoli leo au Mohamed Dewji alifurahi watu waliopita Jangwani, walifurahi hawa wote ndio wapenzi wa Simba. Lakini Mangungu unakasirika. Sio Simba mwenzetu. Lakini kwa sababu anang'ania si kutuumiza, sisi tulikuwa tunajua bado miezi mitatu sijui hapa atoki madarakani, ndio maana sisi tulivumilia, ndio maana hatukutaka kumtukana, tulitulia kimya. Leo inakuja tarehe 12 mechi, wewe unatuletea taharuki. Ina maana ni yako sisi tufungwe.
Unavyoona mtatoka tarehe 12 kwa hali ilivyo.
Sisi hapa Simba sisi kutoka tunatoka kwa sababu sisi timu yeye haiko nayo. Simba kufunga Yanga sisi tunamfunga. Lakini yeye ina maana mikakati yake sisi tusimfunge Yanga, ndio anafanya yeye, hataki si Yanga tumfunge, ndio maana unaona anatuletea vurugu yote hiyo. Kwa sababu gani? Kwa nini usivumilie? Au kwa nini wewe uchaguzi sawa? Sisi tuko Ngorongoro. Wewe mkutano unafanya mkutano, mkutano upi kwani ufanye mkutano? Wanachama wote si hatupo. Na maana kaenda kokota huyu ni wenzake, wale wote ni wauni walioweka pale wafanye mkutano. Wewe mkutano wa kiuni bwana. Si hatutambui kwa sababu wanachama hatukuwepo. Asute bwana. Yeye atuachie timu mapema akae pembeni. Na sisi tunamwambia alipigwa makofi na mtoto mdogo tu. Maana yule ni mjukuu wake, kampiga makofi. Wewe bado unajua kama mimi hapa mimi mwenye akili zangu timamu nilivyotulia hivi. Akili zangu mimi hapo unavyoniona. Mimi kitendo cha yule mtoto alivyonipiga makofi, mimi kwa sababu yake ndio mimi nataka kujiuzuru. Kwa sababu ile ni kujidhalilisha. Anakuja mpaka mtoto mdogo anakupiga makofi afanye bado unang'ang'ania. Ina maana yule pale ni nani? Ukisikia ndio hiyo mtu unajua ukikosa akili ukipigwa, paka pale kitendo cha mapema tu wewe uko unajiuzuru. Wewe kupigwa na mtoto mdogo afu ukaendelea kung'ang'ania uongozi. Ina maana mpaka watu wanakupiga, ina maana hawakutaki. Lakini bado unang'ang'ania tu. Sasa using'ang'anie uongozi. Hebu tuachie basi na sisi tupate raha. Sisi tunajua Simba tunateseka kwa sababu yako wewe. Simba wote wanateseka kwa sababu ya wewe mzee Mangungu na wewe mwenzako Try Again.
Ndio nyinyi mnatutesa sisi Simba Sports. Nyinyi hamtaki mafanikio ya Simba. Sisi tunajua.
Lakini viongozi wenyewe wa Simba wenyewe wanafahamu ubora wa Yanga Afrika, uongozi wao. Umeelewa? Na ndio maana yote yanatendeka haya. Mimi niungane na kilio cha ndugu yangu MZEE WA MABOMU. Yanga taarifa zake za mkutano zinaeleweka zaidi ya miezi 5 6 kwamba Yanga Atakuwa na uchaguzi exactly.
Kutakuwa na uchaguzi.
Kama atakuwa na uchaguzi, huyu mkutano wake wanaitwa wadharura mwenyekiti wao. Mimi nafikiria alitengeneza picha kwamba watu wachanganye sehemu mbili za kuangalia ili kupunguza ile vision kwamba Yanga hao kila mtu akawa kwenye eneo la Yanga Afrika. Alijitahidi sana Mangungu kutengeneza cha kwake naye angalau kuwepo na mgawanyo wa watu ambao wanaangalia Yanga Afrika na wengine waangalie Simba Sports Club. Lakini mimi niwaambie, niwakumbushe, Mangungu yuko pale katiba ya Simba. Yupo katiba kwa sababu kwanza yupo kwa ajili ya Simba. Yeye ni mali ya Simba. Anasimamia mali ya Simba au mali za Simba. Na hata uteuzi aliofanya ni kwa ajili ya mali za Simba. Umeelewa? Sio kwa vitu vingine ambavyo wao wanachanganya madawa vitu Murtaza.
Nani Murtaza Mangungu?
Kwa hiyo kwangu mimi naona Murtaza wanamvisha bomu ambalo hata yeye alistahili. Naona kama wakati Simba anapiga goli 5 hawa kina mama kina mzao nani wa mabomu hapo, sawa, mpaka leo hii. Hizi kesi zote wao walikuwa wapi kumsaidia Mangungu? Umeelewa? Mangungu timu Simba ikishinda, Mangungu ni mtu safi. Tena anazungumzwi kwa ubora wote na mpaka amechukua vikombe hivi viwili hazungumzii. Wamechukua vikombe viwili cha Muungano pamoja na CRDB, Mangungu ndio mwenyekiti wao. Sijamuona mwana Simba hata mmoja aliyempongeza Mangungu atachukua kombe hilo. Lakini kufunga goli 5 mpaka hapo Mangungu ni mkosefu. Mimi nasema wataendelea kulia sana. Bodi ya Simba na kamati zake ikakae ikajadili wapi wanafeli, wapi wanakosea, wanapigishana shoti wao wenyewe. Tukija Yanga Afrika, Yanga Afrika uchaguzi wake umeendana na maadili na viwango ambavyo Yanga wenyewe wamejiwekea, wanahitaji timu ya kiwango gani, unaona kwenda kufika wapi. Lazima uwe na mitazamo yako kwamba mimi ninachokitaka hichi wapi kinaelekea. Tumeamua tumesema kwamba Engineer Hersi pamoja na Arafati hawa hawana mpinzani, wanaendelea kushika usukani yao. Umeelewa? Kwa baraza kuna wajumbe tumemtoa dada yule, nampongeza sana Priska. Kwamba kuonesha nia, alitamani kuone kuwepo sehemu ya Yanga, lakini yupo sehemu ya Yanga. Mawazo yake tunahitaji na bado ataendelea, unavyoendelea kuiva unaendelea kuiva kisiasa, mpira unaendelea kuiva. Kwa hiyo next time aendelee kugombea tena. Simvunji nguvu, na wale wote ambao wamekosa nafasi hizi waendelee kujipa moyo, watapata nafasi siku nyingine. Lakini niwaambie wana Yanga wote, sisi hatuhitaji kupigishwa shoti na mtu yeyote. Matatizo ya mtu mwingine kwetu haingii. Yanga yetu ni bora. Watu ile twa Yanga Shalulile, Yanga season 6, Yanga vikombe season 6, bado mara 5, hii mara 6 kama tuchukue. Na hauwezi kuchukua kama mpinzani wako anakuwa salama. Tunashukuru kwamba tayari kina MZEE WA MABOMU wameanza kujichokonoa wenyewe ili kesho wacheke tena wenyewe, sisi tuendelee kula ladha ambayo tumezizoea. Kwa hiyo sisi Yanga Afrika tumepambana na tunapambana na viongozi wetu. Hivyo nawashukuru viongozi wote ambao wamerudi kwenye benchi la kusimamia Yanga Afrika, lakini niwapongeze wanachama na ambao kwa maana ya wajumbe ambao wamekwenda kurudisha uongozi huu ndani ya Yanga ili tuendelee kupeka msiba kule ambako watu wengine wanalia.
Jibu hili swali. Kwa nini Engineer Hersi hajapigiwa kura?
Wanasema mwenye macho haambiwi tazama. Tumeona na ndio tuzungumza tangu mwanzo, kuanzia sajili zake tangu msimu wa kwanza anaingia, tuambia Yanga itakuwa bingwa, lakini Yanga hakuwa bingwa na akatoa maelezo yake. Kwa nini hapo? Kwa hiyo utaona ule muendelezo wake mpaka muda huu. Sisi hatuoni sababu yoyote ya engineer kumwacha kuchukua kwenye ile gurudumu. Na hatuoni nani anachukua nafasi hii kusema awe mpinzani wa engineer. Huyo tutamjadili mwenyewe.
Sasa kuna maswali hapa ambayo wadau wanajiuliza kwamba ambao mimi nimeona toka jana kwamba kuna vitu vinafanyika Yanga kwamba hakuna ule uchaguzi wa uhuru na haki, kwa maana ya kwamba hata jana kwenye ule mkutano wanachama wale zaidi ya 600 niliona pale msimamizi wa uchaguzi ambaye alikuwa anaiendesha ile shughuli alisimama akauliza wanaomkubali injinia wanyoshe vidole.
Ndio. Watu ndio.
Watu wote ukumbi mzima.
Ndio.
Ambao hawamkubali injinia hakuonekana hata mmoja. Lakini watu wanasema huenda kuna mtu ambaye anatamani kusema mimi simkubali injinia, lakini anaogopa kwamba watu 600 wote wamesema ndio, mimi mmoja sitaonekana mchawi. Kwa nini isingefanyika utaratibu wa kupiga kura?
Uchaguzi ama kura ziko aina mbili.
Na hizo mnakubaliana wenyewe ambao mko ndani au mnafanya hizo kura. Kuna kura ya maandishi kama kura tutie karatasi tukahesabu kule. Lakini kuna kura maneno, nani anamtaka, wangapi wanataka. Tunaangalia kura idadi ya watu ambao wanahitaji. Wewe kama ni mmoja simama sema jamii sikumpenda, utaulize sababu zako na tutaunga, tutaheshimu maoni yako, lakini wengi wape, wengi watakuwa wamepewa. Lengo la kura ni kuwapa walio wengi. Kwa hiyo walio wengi wameona kwamba tunampa huyu bwana, huyu ndio anayetufaa na huyu ndio sio. Wengi wamesema tumpe, engineer amestahili, amedeserve, wacha chukua nafasi, gurudumu linaendelea. Hiyo ndio maumivu na kura ambayo tumepiga sisi. Kura zimepigwa kwa njia ya kauli, sio kwa njia ya maandishi.